Nikukaribishe katika ibada ya Kwaresma ambayo imeongozwa na Askofu wa Dayosisi ya Karagwe Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza katika jimbo la Mabira, usharika wa Nyakatuntu. Somo ambalo limeongoza mahubiri ya siku ya leo ni kutoka katika kitabu cha Nabii Hosea sura ya 12 mstari wa 6 tu, ambao unasema, basi mrudieni Mungu wako, shika fadhili na hukumu, ukamngojee Mungu wako daima. Tunaalikwa wote kumrudia Mungu wetu, kushika fadhili na hukumu pamoja na kumngoja Mungu daima.
Kitabu cha Hosea, Nabii Hosea sura ya 12 mstari mmoja tu wa 6. Nabii Hosea sura ya 12 mstari wa 6, ninasoma kwa msaada wa Bwana. Basi mrudie Mungu wako, shika fadhili na hukumu, ukamngojee Mungu wako daima. Ninarudia, basi mrudie Mungu wako, shika fadhili na hukumu, umngojee Mungu wako. Neno la Mungu. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, katika jina la mwanako mpendwa Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuhimidi na kukutukuza. Wewe ni mwema kwetu. Umetulinda tangu Kwaresma iliyopita na umetujalia Kwaresma nyingine ya mwaka huu. Tunakuomba Mungu tuianze Kwaresma hii pamoja nawe. Tuisikie sauti yako ikituita kama ilivyowaita manabii wako, na ututume kukufuata wewe katika njia ya msalaba tunayoiendea. Tusaidie sisi sote kuishi maisha yanayokupendeza, na kwa njia ya neno lako hili sasa utujalie Roho wako Mtakatifu alitafsiri, litujenge, lituimarishe sasa na siku zote. Amina. Tuketi. Wapendwa katika Bwana, usharika wa usharika huu wa Nyakatuntu, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mungu kupata nafasi ya kufika hapa Nyakatuntu, na niwaombe radhi kwa sababu taarifa ya kuja kwangu haina zaidi ya wiki mbili au labda wiki mbili na nusu, na nafikiri Mungu alikuwa na makusudi nilipopanga mpango wangu unaoishia mwisho wa mwezi huu, siku ya kuanza majira ya Kwaresma, yaani siku ya majivu, niliiacha wazi. Niliiacha wazi nikapanga mpaka mwisho wa mwezi. Sasa wiki mbili na nusu zilizopita, tulipokuwa tukigawana majukumu na wasaidizi wangu, kitu kikanijia kwamba nipange kuongoza ibada mahali fulani badala ya kanisa kuu. Kwa namna ya pekee nikaongozwa kwamba niende Nyakatuntu. Nikaongozwa kwamba niende Nyakatuntu, kwa nikamwagiza msaidizi wa askofu amjulishe mchungaji wa jimbo, nikamwagiza karani wa askofu amjulishe karani wa jimbo, amjulishe mkuu wa jimbo pamoja na mchungaji wa usharika, ili kwa taarifa hiyo ya haraka wajue kwamba siku ya majivu nitakuja. Sasa nilikuwa na safari ya kwenda mkoa wa Kilimanjaro wiki iliyopita. Kwa hiyo nikapanga mipango yangu, nitakwenda kubariki wachungaji na nikirudi siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne nitapumzika na Jumatano nitakwenda Nyakatuntu. Tukiwa safarini kwenda Kilimanjaro siku ya Alhamisi asubuhi saa 1:30 tumefika Kahama. Tulikuwa watu 7 ndani ya gari langu, wachungaji 4 na walei 3. Tukapata ajali mbaya. Ajali mbaya ya gari ambayo Ilimwacha mtu mmoja amekufa na mwingine amejeruhiwa vibaya sana, hajitambui, amevunjika miguu yote. Lakini sisi tuliokuwa ndani ya gari wote saba, hakuna aliyepata hata mchubuko. Tendo lile na tukio lile tuliliona ni muujiza mkubwa. Gari liliangukia upande niliokuwa nimekaa, lakini hata side mirror haikuvunjika, pamoja na kwamba lililalia kwangu. Hiyo ikanikumbusha wimbo walioimba waimbaji, habari ya Yona na tumbo la samaki. Tukatoka salama. Sasa tafsiri za ajali ile ni nyingi sana. Hata leo kwenye gari tumekuja tunazizungumzia. Kila mtu anasema cha kwake, na mimi nina cha kwangu kuhusu ajali ile. Bwana hakutaka nife kabla sijaja Nyakatuntu. Kwa hiyo watu wa Nyakatuntu waliomba sana kwamba nisife kabla sijafanya nini. Sasa nimekuja, anaweza akaniruhusu nikafa. Mungu ni mwema. Kusema kweli, sasa hivi tungekuwa kwenye msiba mkubwa sana dayosisi nzima, kupoteza wachungaji wa 4 na walei watumishi watatu. Hata siwezi kujua tungeanzia wapi kuzika, isingekuwepo of course, si ndio? Sijui mngepangaje mtuzikeje, ingekuwa ratiba ngumu sana. Lakini Mungu huyu ni Mungu wa ajabu. Ilikuwa ajali mbaya sana, lakini tunamshukuru Mungu, tunawashukuru watumishi wake wa dayosisi ya Kusini mwa Ziwa Victoria Shinyanga. Tunaishukuru serikali yetu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wote walijihusisha katika kuhakikisha kwamba tunakuwa salama baada ya ile ajali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pamoja na shukurani hizo, tunamshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kufika Nyakatuntu asubuhi ya leo. Tunajisikia furaha kuja kuanza safari hii ya siku 40 ya njia ya msalaba. Tunaianzia hapa Nyakatuntu. Tunaianzia hapa Nyakatuntu, tunaianza Kwaresma. Bwana wetu Yesu Kristo siku ya Jumapili iliyopita alitukaribisha kwenda naye kwenda Yerusalemu. Akasema, tazama sasa tunapanda kwenda Yerusalemu, na huko yatatimizwa yote yaliyoandikwa na manabii juu ya mwana huyu wa Adamu. Kwa hiyo alitukaribisha. Sasa leo tunaianza safari, tutaandamana na Bwana Yesu katika njia ya msalaba. Mawazo yetu na mioyo yetu itumike kutafakari matendo yote aliyoyapitia Bwana Yesu katika njia ile ya msalaba, njia ambayo ukombozi wetu wote ulipatikana kupitia njia ile ya msalaba. Kwa hiyo kipindi cha Kwaresma tuna taratibu mbalimbali za kufuatilia njia ya msalaba. Kila dhehebu lina njia zake, lakini karibu zote zinafanana, na taratibu mbalimbali zimewekwa kufuata njia ya msalaba katika kipindi cha Kwaresma. Mfano, wapo watakaofunga kula na kunywa wakati wa mchana kwa siku 40. Wapo, ninawakaribisha. Wapo watakaoacha anasa fulani fulani bazituramu, lakini katika siku 40 wanasema katujireke katuicheo galibe. Nabo tibalio. Ngoja tuje tuone nkagaraliba. Arubu galiba. Kwa hiyo wainjilisti muhubiri sana kusudi galibe. Sawa sawa. Ni mkumula mkwato abainjilisti mulekere tiko. Muhumure ho mu biro 40 hivi. Sawa sawa. Galibe. Sawa sawa. Kwa hiyo wapo watakaoacha anasa fulani fulani, wengine pombe, wengine vinywaji fulani, Wengine vinywaji, vyakula vya aina fulani wataviacha. Wengine wataacha sherehe mbalimbali kwa siku 40. Nayo ni njia ya kutafakari njia ya msalaba. Wako nimewaona hawa katika nchi za magharibi watakaoacha mambo fulani fulani, lakini yale mambo waliyoyaacha, gharama ambazo zingetumika kuyafanya mambo hayo watazitoa kama sadaka kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali. Kwa mfano, wewe ukiamua kufunga, sema mimi siku 40 nafunga, sitakula mchana wakati wa Kwaresma. Gharama za chakula ambacho ungekula ulichofunga, zile gharama unazihesabu. Nuora no yechumbira kurugumu awe ubarote chakula na chukuzile zingahi, zile fedha anazitoa sadaka kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali. Huko nako ni kufunga. Wakati mwingine kweli isenjera alafu utakusaidia bandi na vyote bikujiraki ibikuija ikwe. Ukumbuke wewe unafunga kwa kutaka. Kuna watu ambao wanalazimika kufanya nini? Kufunga. Yani nubo anaenda kubiria tabijizireki tabine iwabobine wajiraki wabyeyangisa. Sasa wapo ambao wataacha mambo fulani, lakini yale watakayoyaacha, gharama za mambo hayo watazitoa sadaka kwa kanisa au kwa wahitaji wenye shida mbalimbali. Nako ni kufunga kwa njia ya msalaba. Wapo watakaobadilisha ratiba za nidhamu ya maisha ya kiroho kama njia yao ya kufunga kwa siku 40. Kama alikuwa anaomba mara moja kwa siku, ataomba mara tatu. Kama alikuwa anakwenda kanisani mara moja kwa wiki Jumapili, ataenda mara mbili. Kama alikuwa anasoma neno la asubuhi tu, sasa atasoma la asubuhi na la mchana na la jioni, kuonyesha kwamba kweli kuna mabadiliko katika tabia yake ya maisha ya kiroho. Anafunga. Huyo naye anafanya nini? Anafunga. Sasa niwaombe wale ambao mmezoea kufunga kwa kujinyima chakula, muache kuwacheka wale ambao hawafungi chakula lakini wanafunga mengine. Wewe una bahati ya kufunga chakula, lakini kuna mwingine anafunga, kuna mwingine anafunga mengine. Tikwe anafunga kwa kutoka kitandani kulala chini atikanye shashe. Na yeye amefunga huyo. Sawa sawa? Kuna mwingine anafunga anasema nimezoea kuwa nakwenda na gari Bushongole, mwenye kwa ningeendesha maguru ni shashe. Nako ni kufanya nini? Ni kufunga. Kwa hiyo tunaalikwa sote katika siku 40 kufanya jambo fulani tofauti katika maisha yetu litakalo tukumbusha kwamba tupo katika kufuata njia ya nini? Ya msalaba. Maisha yasibaki yale yale wakati wa Kwaresma, yabadilike. Kwa hiyo tunaalikwa, tunaianza safari ya siku 40 ya kutafakari njia ya msalaba. Wapo ambao katika Kwaresma wataweka nadhiri ya kuachana na tabia fulani au kuanzisha utaratibu fulani. Kuna vitu viwili katika maisha. Inawezekana una katabia fulani kana kusumbua. Ikwe kana kusumbua. Umeshapata shida nako wako katabia. Unaweza ukasema Mungu nisaidie katika Kwaresma ya mwaka huu, aka katabia nifanye nini? Nikaache. Au umekuwa ni mtu wa kuahirisha ahirisha jambo fulani, unasema Kwaresma mwaka huu nataka nijilazimishe, huu utaratibu ni uanze, na unauanza. Kwa hiyo Kwaresma hiyo unaulazimisha. Kwaresma ni njia ya kuutawala mwili wako na tabia yako kuliko mwili wako na tabia yako kukutawala wewe. Tumeelewana? Yaani wewe umeshatengeneza hata ukiri wa imani yako binafsi kwamba kimba ntapasireka linya karanda rugo tina kubaho mbona nukaleka bado nobaho iko. Yani unaamua kukatawala badala ya kenyewe kukutawala wewe unafanya nini? Unakatawala. Na ukifika siku 40 ukiwa umekatawala unasema yes, nimeshinda katika jambo hili. Kwa hiyo Kwaresma ni siku za nidhamu. Nidhamu.
za kupata uwezo wa kutawala vitu kuliko kutawaliwa na vitu. Kwa hiyo tunawaalika nyote kukata shauri, kubadili mwelekeo wa maisha yenu, kubadili mwelekeo wa maisha na kuona kwamba mna uwezo, Mungu amewapa uwezo wa kutawala vitu kuliko kutawaliwa na vitu. Kwa hiyo ninawakaribisha tuianze safari hiyo. Ndani ya kanisa katika siku za Kwaresma tutaona mabadiliko. Tutaacha kuimba haleluya wakati wa liturujia. Tutaacha kuimba haleluya kwa siku 40. Tutaondoa mapambo na kubandika taji la miiba katika msalaba. Nimeona tayari nyinyi mmefanya. Mapambo tutayaacha au tutayapunguza ili mawazo yetu yote ya utazame msalaba badala ya kutazama mapambo. Mawazo yetu yote ya uelekee nini? Msalaba, badala ya mapambo mazuri na mbwembwe tunazozifanya siku hizi. Hayo yote tunayaweka kando kwa ajili ya Kwaresma. Tutakuwa na ibada nyingi katika kipindi cha Kwaresma. Tutakuwa na ibada nyingi zaidi, asubuhi, mchana na jioni, kila Jumatano. Msisahau kila Jumatano kuja kanisani, kutakuwa na ibada kwa ajili ya Kwaresma. Katika kipindi hiki hakutakuwa na sherehe. Bora wewe utakajigeisirwe kubanza kirwe kitechigiraki techigeitwa mpaka turamara ekisiibo. Kwa hiyo hakuna sherehe, hakuna ndoa. Tunapunguza shangwe na vigeregere ili mawazo yetu yote ya mtazame Kristo anayeteseka wapi? Msalabani. Na mmesikia katika moja ya somo lililosomwa na mwinjilisti, Bwana wetu Yesu Kristo akawachukua wanafunzi watatu kati ya 12, akapanda kwenda katika bustani ya Getsemane. Alipofika kule juu akawaacha, akaenda ng'ambo, akaenda mbali kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba. Na alipomaliza kuomba, aliporudi akakuta wamefanya nini? Wamesinzia. Akawauliza akasema, jamani, mmeshindwa kukesha na mimi hata kwa saa moja? Akarudi mara ya pili akaomba sala ile ile. Mnaikumbuka ile sala aliyoiomba kule Getsemane? Anaumia, anasema, Bwana, kikombe hiki kiniepuke, lakini si kwa mapenzi yangu bali kwa mapenzi yako. Alikuwa anasikia maumivu na uchungu mwingi kwa njia ya mateso atakayoipitia. Kwa hiyo tunaomba katika Kwaresma hii, badala ya sherehe, badala ya vigeregere, tutafakari msalaba wa Bwana Yesu na mateso anayoyapitia kwa ajili yetu. Sasa katika somo letu leo nililolisoma kutoka Nabii Hosea. Nabii Hosea analeta ujumbe mfupi katika mstari mmoja, lakini ujumbe wenye nguvu. Tunapoianza Kwaresma, anasema mrudie Mungu wako. Ndio neno la kwanza la mstari ule. Anasema mrudie Mungu wako. La pili, shika fadhili na hukumu. Katika mstari ule mmoja, shika fadhili na hukumu. Tatu, umngojee Mungu wako daima. Bintu bingapi? Bishatu. Umstari gumo, ngoja niwasomee. Anasema basi mrudie Mungu wako, shika fadhili na hukumu, umngojee Mungu wako daima. Neno la Mungu. Sasa mambo haya matatu kanisa letu linatutaka tuyatazame. Tunaitwa kuishi maisha ya toba. Nitunyegezibwa kutura omburora bukwechuza. Omukwechuza, okwechuza ni bwo burora bwaitu. Sisi ni wenye dhambi, tunaalikwa kutubu, kuishi katika maisha ya toba. Na Nabii Hosea anasema mrudie Mungu wako. Ukisikia mtu anasema mrudie Mungu wako, ina maana mlikuwa mmeachana. Tiko?
Ukisikia mrudie, ina maana mlikuwa mmefanya nini? Mmeachana. Muruito banyambu tugamba ngo magarukire gakajiraki gakaitaki omshuma tiko igunaru koli bibi. Kama ulikuwa unafanya vibaya ukaviacha alafu ukavirudia, unaenda kufa. Unaenda kufa. Lakini katika somo hili Hosea ametuona kwamba sisi tumeachana na Bwana. Naleta wito, anasema tufanye nini? Tumrudie Mungu wetu. Nabii Hosea anajulikana katika Biblia. Ni mmoja wa manabii 12 wanaoitwa manabii wadogo. Hosea. Hosea, Nabii Hosea anajulikana kwa mambo makuu mawili. Hosea anajulikana kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza la Hosea ambalo nataka mlizingatie, hakuchoka kuleta wito wa watu kutubu na kurudi kwa Bwana. Hakuchoka. Kila aliposimama kuleta unabii, neno lake la kwanza lilikuwa ni watu wamrudie nani? Mungu. Wamrudie Mungu. Huo ndio umaarufu wa Hosea. Umaarufu wa pili, Nabii Hosea huyu alikuwa na mkewe. Mke wake mnamkumbuka alikuwa anaitwa nani? Mke wa Hosea. Alikuwa na mke anaitwa Gomeri. Alikuwa anaitwa Gomeri. Na huyu Gomeri alikuwa ni mwanamke mbaya. Alikuwa mwanamke mbaya tina kumulinga sana mukazi wena wenunda bwenye. Chonka iba kabali nabii. Iko. Timukachibonaga shangu misheja murungi mnyofu chonka ino mukazi mubi. Timukachibonaga. Musheja mugororoki chonka mukazi wa wenene ali mubi. Angu mukazi mugororoki chonka musheja wali ali mubi. Sasa nabii Hosea alikuwa ni nabii mnyofu, mtu wa Mungu, lakini mke wake Gomeri akabariki, alikuwa kahaba. Alikuwa kahaba Gomeri, na tabia nyingine zote chafu alikuwa nazo zote. Kwa hiyo hakuna jambo jipya chini ya mbingu, yote yaliyopo yamepitwa na nini? Eto tube inomu kushanga batwarangaine omoni omeni Gomeri ondijo ni Hosea. Si wapo hapa eh? Katika familia unakuta mmoja ni Gomeri, mwingine ni nani? Hosea. Huo ndio umaarufu wa nabii Hosea. Lakini hakuna kitu ambacho ni kibaya chote. Hakuna kitu ambacho ni kibaya chote. Mara hata kibaya kile kina kauzuri. Ubaya wa mke wa Hosea, ubaya wa mke wa Hosea unaleta fundisho moja kwetu, kwamba Hosea alikuwa na upendo kwa mke wake kahaba na uvumilivu kama alio nao Mungu kwetu. Kwa sababu na sisi ukimchukua Mungu na sisi, Mungu ndiye Hosea, sisi ni nani? Sisi ni akina Gomeri. Tumeelewana eh? Yaani unavyomsikia Hosea na Gomeri ndivyo Mungu alivyo na sisi. Yaani Mungu ndiye Hosea, alafu sisi ndio nini? Ndio Gomeri, ndio makahaba, ndio wenye roho mbaya, ndio majizi, majambazi, magaidi yamekaa humu ndani ya kanisa, madokozi ya sadaka, wote tuko humu. Sisi ndio akina nani? Akina Gomeri. Na bado Bwana anafanya nini? Anatupenda. Sasa ndivyo alivyokuwa Hosea. Mke wake kahaba, lakini Hosea alimpenda upendo wa ajabu unaolinganishwa na upendo wa Mungu kwetu sisi akina Gomeri wa siku hizi. Sasa Hosea huyo ndiye anatuletea neno la Mungu katika ibada ya leo. Sasa katika somo letu Hosea anatutaka turudi kwa Bwana. Alimwambia mke wake arudi kwa Bwana, hakurudi, lakini yeye hakuacha, akaendelea kuja kutuambia na sisi turudi kwa nani? Kwa Bwana. Obwiko mubumanya?
Kwa Kiswahili ambacho hakieleweki vizuri wanaita faraka. Obwiko ni zaidi ya uhasama. Uhasama una nafuu kidogo. Obwiko ina maana mwatahumuziro. Tiko eh? Sasa mimi nilikuwa na babu yangu. Babu yangu nilipokuwa nikienda kumtembelea huko anakozaliwa baba yangu, tulipokuwa tukimzunguka wajukuu wote tunacheza naye, anakunywa rubisi yake, alikuwa anatuambia, wajukuu zangu, hata kama nimekufa, akitokea mjukuu wangu akaoa Mganda, nitafufuka siku hiyo. Sasa tukakuwa tunajiuliza, Abaganda bakamkolera kisi, bakamkolera kishwe nkuru, kwa sababu alikuwa anawachukia kama. Sasa baadaye tukaja kupata habari, si zamani watu walikuwa wanatoka Karagwe wanakwenda kupagasa kwenye Uganda. Sasa alikwenda akakaa huko miaka miwili na pagasa. Miaka miwili ilipoisha, alipoomba mshahara wake ili aondoke, wakamsingizia kitu fulani ambacho hatukijui sisi, wakamnyima mshahara wake, akarudi mikono mitupu. Akawachukia mpaka anakufa, akawachukia kabisa. Sasa Hosea anasema tumetenda dhambi ikatufarakanisha na Mungu. Twagira ubwiko na nohi na Katonda abahubwiko. Sasa obwiko ni zaidi ya uhasama. Uhasama twakwatine uhasama nyene iwe chonka tukutanganwa kichi kutokea na kukeisa iwe mulere omutana iwe tumulere omutarafu akwatugwawe nagira ki kyonka obwiko kindu kutanganwa nina ninja ningaruka obwo nubuki nubwiko. Yani nilikuwa nakwenda hata kanisani nikikutana nawe na kanisa tinchijira tinchijao kwa sababu natanganwa omwaku, natangana omwaku na kanisa tinkugira tinchijayo. Nimewahi kuona wakati ule tunashirikisha meza ya Bwana, watu wanakuja wanapiga magoti, na kwa sababu ni wengi, hawa wakipiga magoti, wengine wanasimama nyuma yao wakisubiri hawa wakitoka na wao wafanye nini? Sasa ikatokea wale wa mwisho ambao walikuwa wachache, ulipotoka mstari huu, wale wachache wa mwisho waliobaki wakapiga na watu wakawa wameisha. Mtu mmoja akagundua kwamba amekaa mstari mmoja na adui yake, aliinuka kushiriki meza ya Bwana. Mnaona uhasama mpaka unakuja kwenye meza ya sakramenti. Nimewahi kuona kitu cha namna hiyo. Nimewahi kuamua kesi ya watu wawili majirani, lakini hawapatani, bainubwiko. Kesi yenyewe imetokeaje? Jogoo kutoka nyumba moja akampanda kuku jike wa nyumba nyingine, bakwatira n'amacumu ngo akakoko kawe kaja kabendeke enshenya yange kuja kugiretera embegu intari kugira ki Unaona kiwango hicho cha uhasama? Na nafikiri mnanielewa nyinyi watu wa Nyakatuntu. Si mnao watu wa uhasama wa namna hiyo? Yaani muntu kuraba ho karabya ho muliro. Oti yarabaha mwenye yarabaha nukurabaho tingugira. Tinkurabaho. Sasa nayasema haya yote kuwaeleza. Hosea anaposema mrudie Mungu, ana maana kwamba tumefarakana na Mungu, tumetenda matendo fulani yameleta obwiko kati yetu na nani? Na Mungu. Tumrudie Mungu. Na katika hali ya namna hiyo, hata kimila lazima abe ekichwa bwiko. Ekichwa bwiko mkimanya kwamba inabidi kitu fulani kifanyike cha kurejesha uhusiano huo. Na katika Ukristo ekichwa bwiko ekyo cha kumaliza uhasama kati yetu na Mungu ni Kristo mwenyewe.
Amen.
Kwamba Kristo badala ya kuchinja kondoo, badala ya kuchinja kondoo mweupe au mweusi ili kumaliza uhasama, badala ya kuchinja ng'ombe, badala ya kutengeneza ubwato bwa marwa, Badala ya kuchinja sijui nini, kutawichitambo chukugaruru mukago, badala yake Kristo yeye peke yake mwana wa Mungu anakufa msalabani kuondoa huo uhasama. Kwa kifo chake na damu yake uhasama kati yetu na Mungu umefanya nini? Halafu mfikirie, tumefarakana na Mungu ili kurejesha uhusiano. Mungu eti Mungu mwenyewe ndiye anatoa mtoto wake afe ili kupatana na sisi. Hebu fikiria wewe upatani na jirani yako, alafu mkitaka kupatana umwana wa wabenu we ajiraki abenu we afa nchija kako akalia kakoko uti tukabage tulye hamo nogira uti yeye akakoko leta niwe kuberiente nogiraki chonkati mweri kutura yakupatana mpaka umwana wawe mwagireki afe nchija inakuja. Sasa huyo ndiye Mungu. Ili kupatana na sisi ilibidi mtoto wake afanye nini? Afe ili kutupata sisi. Mnaona tulivyo na thamani sisi, kwamba Mungu ameweka hapa mtoto wake tena mmoja tu, na akatuweka sisi akina Gomeri, akaangalia nani mwenye thamani, akatuona sisi akina Gomeri tuna thamani. Ndio maana akamtoa mtoto wake afe ili kuwapata akina nani? Akina Gomeri. Hamuoni jambo hilo ni la ajabu? Sisi ni wa thamani sana. Sisi ni wa thamani. Kwa hiyo tunaianza safari hii ya kurejesha uhusiano na Mungu. Ya kurejesha uhusiano na Mungu. Inawezekana tumezoea dhambi. Inawezekana maisha ya sala na toba yameisha katika maisha yetu. Inawezekana hofu yetu kwa Mungu imeisha. Tunaishi kwa kujitegemea na akili zetu. Inawezekana tunapenda vitu vingine kuliko tunavyompenda Mungu. Lakini Mungu sasa anatualika kupitia kinywa cha Nabii Hosea. Anasema tumrudie nani? Mungu. Tumrudie Mungu. Tunaalikwa kumrudia Mungu. Jambo la pili anasema tushike fadhili na hukumu. Sasa sisi Wanyambo na Wahaya Viswahili vingine havieleweki. Mtu akikwambia fadhili, fadhili maana yake nini? Maana kuna watu wanaitwa fadhili, si ndio? Hey. Sasa fadhili maana yake nini? Huku nahubiri, huku nafundisha. Kwa hiyo nauliza, kama unajibu nyoshe mkono uniambie fadhili maana yake nini? Mema, wema. Sawa. Mwingine fadhili, anaposema shika fadhili, fadhili ni nini? Wema. Jingine Kwa Kilugha ekisha, ekisha, huruma. Zaidi huruma. Fadhili ni huruma. Yaani Bwana ametuhurumia na hiyo huruma tuishike. Sawa sawa. Hosea anaposema shika fadhili, ina maana shika huruma za Mungu. Bwana ametuhurumia. Siku hizi tunaimba kila siku, Mungu ametuhurumia, tendo hili ni kubwa sana. Sasa anasema tushike hiyo huruma. Echishecho obuganyizio obwo, shika sana. Mungu ametuhurumia, tushike sana. Tushike fadhili na hukumu. Hukumu maana yake haki katika Kiebrania, justice, haki. Tushike haki. Kushika fadhili ni kutambua kwamba maisha yetu ni mali ya Bwana. Tunahurumiwa hivi tulivyo. Kufanya hukumu za haki ina maana kwamba Mungu wetu ni wa haki, hapendi dhuluma. Mungu wetu hapendi dhuluma. Tuache maisha ya kupotosha haki au kushiriki kupoteza haki. Na napenda niwaulize katika hili jambo la haki, maana mimi linanigusa sana kila siku. Kuna mtu anadhulumu haki katikati yenu, alafu kuna nyinyi mnajua kwamba anadhulumu haki na mfanyi kitu. Nani mwenye dhambi zaidi?
Anayedhulumu au nyinyi mnaoona mkakaa kimya? Huyo anadhulumu alafu wewe umemwona ukakaa kimya. Nani mwenye dhambi zaidi hapo? Aliyetenda au wewe uliyeona? Aliyeona akakaa kimya. Sasa hapo nani atapona hapo? Kati yenu nani atapona hapa? Yupo? Kwa sababu wanaodhulumu ni wachache. Wanaodhulumu ni wachache. Wanaoona ni wengi. Wanaoona ni na wote wako kimya. Wako kimya. Bali alikatandugao. Kwa hiyo tuache maisha ya kupotosha haki au kushiriki kupoteza haki za watu au kukalia kimya dhuluma inapotendeka. Sehemu ya tatu ya Hosea anasema tumungojee Bwana daima. Tumungojee Bwana daima. Kungoja, kulindirira. Kungoja, kungoja ni karama inayopotea katika maisha ya watu siku hizi. Kungoja, subira ni mojawapo ya karama za Roho Mtakatifu, si ndio? Subira. Watu wengi wamepoteza uwezo huo. Leo mbona ukiizaga makompyuta, kompyuta inayokwenda polepole hiyo inapoteza thamani. Simu inayokwenda polepole siku hizi tunataka zenye GB kubwa. Tiko Kagura kwa kako pyako pyako wana gano yendera ajiraki. Ugenda bwangu. Sasa hiyo imekwenda na watu kukosa subira. Wanataka wapate hapo hapo, wakusubiri hapana. Sasa sisi wakulima, tena Nyakatuntu ni wakulima, ulime, upande, upalilie, uvune, ukaushe, ndipo uende kuuza. Na ukiuza bado wakwambia usubiri kufanya nini? Kupata malipo. Bachilia aho abantu. Iwe oliyo nobyara abandi babi, yani ebyo oliyo nobyara babigulize n'amahera bagizireki balire. Iwe okyaliyo olinzire. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, Hosea anaposema umngojee Bwana siku zote, ana maana kubwa. Tukimwomba Mungu tunamngoja Bwana ajibu, na tusimlazimishe ajibu hapo hapo. Kuna wakati tunapoomba akasema subiri. Kuna wakati tunapoomba akasema hapana. Kuna wakati tunapoomba akasema ndio. Lakini katika hili Hosea anatualika tumngojee Bwana siku zote. Hatujui siku wala saa, tumngojee Bwana. Kwa hiyo kwanza tumrudie Bwana, pili tushike fadhili na hukumu, na tatu tumngojee Bwana. Wakati wake hatuujui. Na katika Injili tunasoma kama mwenye nyumba angejua ni saa ngapi mwizi atafanya nini, atakuja, hakika asingefanya nini? Asingelala, angekesha akimsubiri huyo mwizi. Lakini sasa hajui mwizi atakuja, kwa hiyo kila wakati yuko macho anasubiri mwizi asiyejua atakuja saa ngapi. Oboru kunagiraho ni kule ajiraki. Na sasa wezi wengine wakishajua kwamba watu hamsinzii, wanatafuta na dawa za kuwafanya mfanye nini? Msinzie. Kwa sababu wamegundua watu hamlali usingizi. Kwa hiyo wanatafuta dawa za kuwafanya mfanye nini? Anakuja anaipitisha chini ya mlango, anabonyeza, inaenea chumbani. Unasinzia vizuri kama katoto kadogo. Wanaingia wanaiba kila kitu. Yaani hata asubuhi kukuta umeibiwa ukapiga kelele kwamba amekuibia, watu wakija wakasema niwo bakingulire rugamu. Yaani wanavyokukuta umelala kwa starehe na vitu vimechukuliwa, wanasema hapana, ulikuwa na mpango nao wewe, usitudanganye.
Ndio teknolojia. Sasa tumngojee Bwana. Hatujui atakuja lini. Hatujui atakuja lini, lakini tunaalikwa kumngojea pasipo kukata tamaa. Na namna nzuri ya kumngoja Bwana kufanya maombi, ni kutubu, ni kutengeneza maisha yetu kana kwamba tunaondoka kesho. Yaani unajiandaa kana kwamba unaondoka kesho, lakini unapanga mipango kana kwamba utaishi milele. Yote yanakwenda pamoja. Ndiko ehe no manyana ufuruka nyenja chunka ndo rono temichambo kuanza kubyara. Sawa sawa. Ehe. Na nadhani nyinyi mna uzoefu hapa Nyakatuntu kwa sababu mmeishi karibu na National Park. Huko siku za nyuma nakumbuka sekeseke mlizokuwa mnapata. Mbaraba mbaje bati mwena muri mpaka au mwataja kubeihamu. Alafu noigaza. Alafu ko kwigaza tibaru kwihamu. Ko kwigaza tibaru kwija. Ko kulima nibwo bari kugira ki? Bari kwija. Ko kwigaza tibaru kugira ki? Tibakwija. Sasa hata Hosea anasema tumungojee Bwana daima. Basi ndugu zangu wapendwa, nawaalika nyote tuianze safari ya Kwaresma ya mwaka huu wa 2023 kwa njia ya kumrudia Bwana, kwa njia ya kushika fadhili na hukumu zake, na kwa njia ya kumngojea Bwana hata arudipo. Na hili ndilo neno la Mungu. Tushukuru Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana sana kwa mwaliko uliotupa. Tuko tayari kukufuata. Utujalie nguvu za kukesha, utujalie nguvu za kufunga, tujalie nguvu za kuachia, tujalie nguvu za kudhibiti yale mambo yanayotutoa katika uwepo wako, ili katika siku hizi 40 tukusikie wewe peke yako katika safari ya msalaba wa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mimi nichukue nafasi hii kukutakia Kwaresma njema, na hadi wakati mwingine, ninaitwa Merabu Birakashekwa.
Nimeitwa, nimeitwa, naisikia sauti ya Bwana yaniita. Nimeitwa,